Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho siku zote kinakujuza mambo kadha si kadha wa kadha ambayo yanafanyika Kenya katika misingi tofauti, iwe ni katika siasa, kijamii na kiuchumi. Vyote hivyo tunayachanganua na huwa tunakuwa na wageni mbalimbali. Leo tunaangazia swala zima la vijana na siasa. Katika studio hivi leo tunaye Bwana Moses Nandalwe ambaye ni mwanasiasa vile vile ni mtetezi wa masuala ya vijana. Nataka kuangalia changamoto ambazo zinawakumba, wanakabilianaje na wanasiasa wakongwe na kadhalika. Karibu sana.
Asante Paul.
Naam. Moses Nandalwe ni nani?
Mimi ni kijana ambaye alizaliwa Sirisia constituency.
Naam.
Area yangu inaitwa Rasia. Ilipachikwa lile jina kulingana na yale yalifanyikwa kule USSR, Urusi.
Urusi. Naam.
Area yangu inaitwa Rasia, inapakana na area ingine inaitwa Sibanga, ingine inaitwa Chongoi.
Naam.
Sasa ni Russia iko katikati.
Naam.
Hapo ndipo nilizaliwa mwaka wa 1986.
Naam.
Yeah.
Na umevaa vaa ki Nigeria bwana. Inakuwaje? Wewe ni Mkenya ama Mnigeria? Tuanzie hapo, sio?
Mimi ni Mkenya halisi, vile nimewaambia nilizaliwa Sirisia constituency.
Naam.
Lakini nilipokuwa katika chuo kikuu, nilipokuwa kiongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta na nikapewa madaraka, wakati mwingine nikasimamia vyuo vyote nchini Kenya, niliweza kutravel nchi tofauti, na nilipoenda katika nchi ya Gabon, Rais El Hadj Omar Bongo kwa rafiki yangu sana.
Naam. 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 Naam.
Pia nikatembea Nigeria, ndiposa nikapendelea haya mavazi, lakini mimi ni Mkenya.
Naam. Wewe ni Mkenya.
Naam, yeah.
Kuna sababu maalum ambayo inabidi niulize, manake nimekuona juzi katika gazeti la Nairobian.
Naam.
Picha zako hapo, nimeona jina la Kinigeria Nigeria hivyo.
Gani hilo?
Dangote, inakuwaje? Mbona?
Aliko Dangote, hiyo nilipewa na mafans wale ambao mashabiki wangu sugu walikuwa wanaona vile nafalia na tena ile hali ya kusaidia wananchi, ndio wakanihusisha na ile jina.
Naam. Lakini Dangote ni mtu mmoja tajiri sana Nigeria.
Naam.
Na waweze kupa jina tu bila kuhusishwa na tabia za huyo mtu. Je, inakuwaje? Kuna fedha fedha hivi ama?
Mimi sina pesa, lakini unajua ukiwa na kidogo ni vizuri ukule na mwenzako.
Naam. Naam.
Mimi huwa nafanya kazi ama naishi maisha yangu kulingana na ile principle kwamba wakati unacho kuna mwingine hana, ukija upate mwenye hana.
Naam.
Tukila lunch pamoja, nikule na wewe na Biswa, niende nikule na mwingine na niambie sasa wewe ni Dangote. Ni sawa basi.
Hiyo lunch yako inakuwa nyingi sana. Manake nimesoma pia kwamba katika hilo gazeti walisema kwamba wewe ni kati ya vijana ambao umri mchanga, uko miaka kama 29 kama sijakosea.
Naam.
Lakini wanasema kidogo umetembea, umevuruga mtaa sana, umetembea katika shughuli za pengine mazishi na kadhalika, michango. Bwana, kwa umri mdogo huu pesa unapata wapi?
Nitataka ku challenge wale maadui ambao wanasema ati Nandalwe ameingia Illuminati.
Naam.
Si hivyo. Mimi sijawahi fanya kazi popote.
Naam.
Mimi nikiwa umri mdogo, nikiwa kiongozi wa wanafunzi, nilikuwa rafiki wa kiongozi wa wafanyikazi humu nchini ambaye anaitwa Francis Atwoli.
Naam.
Ndiye alinichukua nikiwa bado niko shule, kufanya ule urafiki, na nilipotoka chuo akanichukua tena kufanya kazi katika KOTU.
Naam.
Sijaifanya kazi mahali kwingine. Na Francis Atwoli aliweza kunifunza kwamba unapopata shilingi moja inaweza kusaidia kuzaa ingine kesho, hata kama ni kidogo namna gani. Sasa kama watu wanasema Nandalwe ako na hela, basi mimi nashukuru Bwana Francis Atwoli kwa sababu sioni njia ingine yenye mimi ilinisaidia nikapata hela.
Kama si maybe kazi yangu katika muungano wa wafanyakazi COTU.
Na tuingilie ili swala la siasa manake wewe uligombea wakati fulani ubunge kama sijakosea.
Naam.
Ilikuwaje? Uliamua ni mtu alikufadhili ama uliamua tu kuenda moja kwa ama ni Atwoli mwenyewe unayesema alikufadhili?
Naam, hapana. Unajua
Naam.
Atwoli ni kiongozi na yeye ako na experience ile ya hali ya juu sana, na ni yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuniambia usiingie katika masuala ya siasa sasa hivi.
Naam. Naam.
Aliniambia fanya kazi, kuja uingie katika masuala ya siasa unapoelekea umri wa juu.
Naam.
Lakini unajua mimi naona siasa ni kama talent, ni kama calling. Kwa sababu unajua nilikuwa kiongozi wa wanafunzi chuoni, na nikitoka hivi nilikuwa na ile calling kwamba niende katika eneo bunge la Sirisia na nisimame hiyo kiti.
Kama kipaji hivi. Naam.
2013 nilisimama nikabwagwa.
Naam.
Niliposhindwa na Bwana John Waluke nilisimama na nikamsalamia, nikasema mimi nakubali kushindwa. Lakini nilisoma mambo kadha wa kadha kwamba watu wa Sirisia waliniambia, Moses Nandalwe, wewe ni mzuri sana, wewe you are an orator, wewe mazungumzo yako ni mazuri sana, uko na ndoto nzuri sana kwa eneo bunge la Sirisia, lakini hatuwezi kula ideologies.
Naam. Naam. Naam.
Hatuwezi kula ideologies. Ndiposa unajua ikanifunza kwamba katika siasa za Kenya lazima kuwe na pesa kwanza ndio ingie katika siasa, hata kama uko na umri mdogo, but Kenya lazima kuwe na. Ndio maana hii wakati nimekuja kwa fujo sana kuchukua kiti ya Sirisia.
Tuongee katika nafasi ya uongozi wa vijana.
Naam.
Wewe unaridhika kwamba vijana wametosha pengine kuongoza katika nyadhifa mbalimbali?
Mimi I am a crusader of the youth.
Naam.
Wacha vijana wapewe nafasi. Wacha vijana wapewe nafasi. Ndiposa siku ile nilisema, nilikuwa natoa mfano kwa Aaron Cheruiyot ambaye ameshinda kura kule Kericho.
Naam. Kericho.
Wacha vijana wapewe nafasi. Na mimi kwa mara ya kwanza nilipongeza sana wale wasimamizi wa vyama kumpea nomination certificate Aaron Cheruiyot kama alipita kwa halali.
Naam.
Nilishukuru sana kwa sababu kuna vyama vingine ambavyo vinakandamiza vijana. Unaona kijana ako popular, amepita ile mchujo, lakini nafika mahali ananyimwa nafasi ya kugombea.
Naam.
Lakini pia kuna changamoto nataka niambie wa vijana ambao wananitazama sasa hivi kwamba tunapopewa nafasi na tufike kule bungeni, wacha tusaidie hao vijana ambayo wametupigia kura tufike, kwa sababu mimi katika eneo bunge la Sirisia kwa mfano, siwezi sema mimi naweza pita kura bila kura za vijana.
Naam. Naam. Naam.
Lazima vijana wasimame na mimi kabisa, kuhakikisha kwamba sisi leo tumesimama na Nandalwe. Na mimi ninapofika bunge nishike vijana kabisa, ajira niwapee kazi, nihakikishe kwamba nawaempower, niwaletee njia za biashara, nifukuze umasikini.
Unawawezesha kabisa.
Yeah.
Lakini vijana wengi kwa kweli watu wanasema wana ubinafsi, na hata unapoangalia, mimi nafikiria mngali na njia kubwa sana. Angalia kama chama cha CORD kwa mfano, hapana chama muungano. Bwana Raila Odinga, Bwana Moses Wetangula na Bwana Kalonzo Musyoka wamepita umri na hao ndio viongozi wa CORD kwa mfano, sio? Kina Uhuru Kenyatta na Bwana William Ruto wanajiita vijana, lakini wamefika hiyo miaka ya 50. Sasa unafikiria kuna hauoni kwamba ni vigumu sana kutoa hawa mabwana ambao wako sasa hivi? Nyinyi mtatumia mbinu gani labda kuleta mwamko mpya, pengine vijana waanze kufikiria vile vile kumenyana na wale watu ambao wamekaa kwa siasa miaka mingi? Naam.
Nataka kuambia hivi vijana, especially vijana ambao wanataka uongozi katika constituencies tofauti tofauti.
Naam.
Kuna wale wanataka kuwa gavana, kuna wale wanataka kuwa maseneta na wabunge MCAs.
Naam.
Nataka tulete revolution, na hii revolution itakuja through civic education.
Naam.
Watu wajue, mimi ukienda Sirisia wameshatambua, na hiyo wanajua umuhimu wa vijana katika uongozi. Nishawaambia na wameelewa.
Naam.
Wanajua huyu kijana anapoenda Nandalwe anapopita kura. Kuna mwingine aliniambia leo katika mtandao, akaniambia Moses Nandalwe kupita kura katika eneo bunge la Sirisia, hiyo siku Sirisia constituency pia itakuwa imepita kura.
Naam.
Inamaanisha kwamba
Hiyo ni debe unajipigia. Naam.
wameelewa umuhimu wa kupigia kura kijana. Na sisi tunapofika kule Paul Nabiswa ni njia moja tu kuhakikisha kwamba tuna disapprove critics wa vijana. Tufanye kazi, tutetee vijana. Ndipo sasa watu wengine waone kwamba vijana pia wametosha.
Lakini kuna changamoto ambayo naona bado vijana wanayo. Umeeleza kuhusu hii elimu ya uraia, civic education, sawa?
Yeah.
Lakini vijana wenyewe unafikiria nyinyi mna ule uwezo wa kutoa hiyo elimu kabisa na vijana waelewe? Nasema hivyo kwa sababu kuna mambo ambayo yanahusu vijana moja kwa moja. Kwa mfano kama mambo tuseme kujiunga na NYS, hii miradi ya vijana, fedha za vijana kwa mfano zimepotea na kadhalika. Tunasikia. Nyinyi mnasemaje wakati huo jambo ama mradi wa vijana unapoathiriwa? Nyinyi mnatoa sauti ama mnanyamaza tu, wanasiasa wengine wanasema alafu ndio nyinyi mnakuja baadaye?
Ni vigumu kabisa kwa sababu pesa za vijana zinapofujwa ni kama wewe kiongozi unanyonya damu ya yule kijana.
Naam.
Mimi nilisupport sana hii mradi ya NYS, lakini kumbe iliwekwa pale kutengeneza pesa kuingia kwa mifuko ya wanasiasa ama viongozi wengine.
Naam. Lakini hayo ni madai, hajathibitishwa.
Lakini sio madai kwa sababu imethibitishwa kwamba pesa ilipotea.
Naam. Naam.
Hatujui nani aliiba zile pesa, lakini pesa ilipotea.
Naam. Kwa hivyo naam.
Kama pesa ya vijana ilipotea, sasa sisi tuna condemn hiyo. Hatujui nani aliiba, lakini ni ukweli kwamba pesa ya vijana ilipotea.
Naam.
Wakati pesa ya vijana inapotea ni kama unanyonya damu ya yule kijana, unataka kutuambia kwamba
Na ndio nakuuliza, je, nyinyi mna uwezo wa kufanya vijana wajue pengine katika kila wizara wana fedha ngapi wametengewa na kadhalika, na hiyo na miradi ya vijana ambayo inaweza kuwasaidia.
Naam, naam, naam.
Je, mnawapa huo uwezo?
Naam, sisi huwa tunajaribu hata vile last week nilikuwa kwa mimi mbinu yangu huwa natumia redio ya nyumbani ya lugha ya Wabukusu ambayo naongea, wale vijana wananisikiza vizuri kila wakati. Tuko na redio inaitwa Sulwe FM, inapeperushwa matangazo kwa lugha yangu ya Kibukusu kule Sirisia.
Naam.
Ninapoongea wananisikiza.
Na nitakuuliza swali gumu kuhusiana na hilo.
Yes, huwa nawaeleza kila wakati.
Endelea. Naam.
Waelewe Kenya inaenda namna gani, ni nini vijana. Kwa mfano mambo ya Uwezo Fund, nilichukua muda nikienda katika kila kijiji kuongea na vijana kwamba hii ndio nitakana ifanywe. Sasa mimi naweza fanya hivyo katika eneo bunge la Sirisia, lakini kwingine hakufanywe.
Naam.
Sasa manufaa yakija Sirisia sio ati mwenye amesimama Butere ama kiongozi ama kijana mwenye ako Butere amenufaika.
Naam.
Ndipo nataka kutoa tangazo na kuhimiza wale viongozi wote ambao wanasimama katika nafasi za kisiasa. Kuna marafiki ambao najua, kwa mfano Butere tuko kijana anaitwa Mwale Tindi pia anajaribu kama mimi.
Naam.
Tuko na nyanja nyingi sana. Kitu ya muhimu kwamba hao vijana ambao wanasimama katika nyadhifa tofauti pia wafanye hii civic education, waeleze vijana waelewe Kenya inaenda namna gani, ni nini kinatuhusu na ni nini hakituhusu.
Naam. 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 Naam.
Yeah.
Na hawa vile unavyosema kuhusiana na wale vijana, wewe unasema unashauriana nao kupitia redio ya lugha ya mama, lakini Bungoma kuna makabila tofauti tofauti.
Sulu, yeah. Naam.
Nyinyi sasa, swali langu, unafanyaje kukabili hili tatizo la ukabila? Manake si Wabukusu peke yake wako katika sehemu hiyo.
Bungoma County kwa jumla iko na makabila tofauti, lakini eneo bunge la Sirisia majority ni Wabukusu, alafu kuna Wasabaot wachache na Wateso.
Naam. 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 Naam.
Na hawa wote Wateso, ukienda leo upate Mteso Sirisia, ukimwongelesha Kibukusu anaelewa.
Ukipata Msabaot ambaye ako eneo bunge la Sirisia, ukimwongelesha Kibukusu anaelewa.
Naam.
Hata kuna wengine wananipigia simu kutoka Kurusiandet, kutoka Kabrot, wananiambia Nandalo, tumekupata vizuri na nimeongea katika lugha ya mama.
Lakini ndio nakuambia, kwa mfano, unajua hata Kenya baada ya machafuko ya mwaka 2008 kulibuniwa tume ya uwiano na utangamano wa kimataifa. Moja ya jukumu ya tume hiyo ni kufanya kwamba kuwe na maridhiano na utangamano kwa kweli. Na kuepusha kutumia lugha ya mama wakati mwingine ikiwezekana, ikiwa watu wengine wataathirika.
Naam, naam.
Sasa huoni hapo unapotosha vijana wenzako?
Paul Nabiswa. Paul Nabiswa.
Naam.